Katika siku ya sita ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, picha za satelaiti zinaonyesha msafara mkubwa wa jeshi la Urusi ukisonga mbele kuelekea mji mkuu. Inadhaniwa msafara unafikia urefu wa kilomita 60. Mapigano yamekuwa yakiendelea kote nchini. Rais Volodymyr Zelensky amesema Urusi inafanya uhalifu wa kivita baada ya kushambulia kwa mabomu mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv. Mamlaka za Ukraine zinasema watu watano wameuawa katika shambulizi la Urusi kwenye kituo kikuu cha televisheni mjini Kiev. Picha za mtandao wa kijamii zinaonyesha moshi ukitoka katika mnara wa chuma cha pua ambao bado uko imara. Katika eneo la Kupiansk ambalo pia liko mashariki, watu waliokuwa na ghadhabu walivamia gari la kijeshi la Urusi, moja ya miongoni mwa matukio ya kukabiliana na wanajeshi hao kutoka Urusi. Rais wa Ukraine Zelensky amehutubia bunge la Ulaya kwa njia ya video akiwa mjini Kiev, akisema kuwa nchi yake inalinda uhuru wake na wako tayari kuweka maisha yao hatarini katika kukabiliana na Urusi. Naam, kama unavyoona na kusikia hapo ni kwamba hotuba yake ilipewa heshima kubwa. Amesisitiza kuwa watu wake hawatokata tamaa kutokana na uvamizi na kutoa wito kwa bunge la Ulaya kuwaruhusu kujiunga na muungano huo. Hiyo ilikuwa tofauti sana na namna ilivyokuwa kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwa baraza la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia haki za binadamu mjini Geneva. Wanadiplomasia walisusia hotuba yake kwa kuondoka kwenye kikao. Bwana Lavrov ameshtumu Ulaya kwa kuingiwa na hofu ya Urusi. Na sasa Umoja wa Mataifa unasema watu 660,000 wameondoka nchini Ukraine na kuna wengine zaidi wako mpakani wakitaka kuondoka. Hizi ni picha katika mpaka wa Ukraine na Poland ambapo watu wamekuwa wakisubiri kwa siku kadhaa ili wapate fursa ya kuvuka kutoka Ukraine. Wanawake na watoto wanaruhusiwa kuondoka, lakini wanaume wa kati ya miaka 18 na 60 wanatakiwa kubaki na kupambana na adui. Upande wa pili wa mpaka, wakimbizi wako katika makazi ya muda. Waziri wa mambo ya nje wa Poland anasema takriban watu 400,000 wamevuka kufikia sasa. Umoja wa Ulaya unasema utawaruhusu raia wa Ukraine kibali cha kufikia sasa. Umoja wa Ulaya unasema utawaruhusu raia wa Ukraine kibali cha kufanya kazi kokote katika nchi wanachama cha hadi miaka 3. Katika mji wa Kupiansk ulio mashariki mwa nchi, watu wengi waliokuwa na hasira wamelizingira gari na kama hivyo nilivyokuambia hapo mapema, na wanakabiliana na wanajeshi wa uvamizi huo. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Medani huru ya Kharkiv, Urusi unauita ukombozi. Jengo hili la serikali na kila kitu katika eneo hili limeshambuliwa kwa kombora. Leo asubuhi ukumbi wa sanaa umeshambuliwa. Inaaminika watu wasiopungua 20 wamejeruhiwa.
Шановні харків'яни, сьогодні наш ворог почав обстріли центру міста Харкова та жилих масивів
Leo hii adui yetu ameanza kushambulia katikati ya mji wa Kharkiv. Tuna maeneo ya makazi ya watu. Hivi sasa tunahesabu waathiriwa miongoni mwa raia.
систем «Граду», а також крилатих ракет.
Kwa njia hii Putin anafanya uhalifu wa kivita. Jeshi letu ni imara, tunadhibiti maeneo yetu.
Влучив у площу перед облдержадміністрацією.
Warusi wamepunguza kasi, lakini wanaendelea na mashambulizi. Maafisa wa mamlaka eneo la Ukhitra lililo kaskazini mashariki wamesema wanajeshi 70 wa Ukraine wameuawa katika shambulizi la mizinga. Picha hizi zinadaiwa kuonyesha mabaki ya shambulizi lililofanyika. Kuna taarifa zinazosema kwamba majeshi ya Urusi yameliteka eneo la Kherson lililo kusini. Serikali ya Ukraine imeishutumu Urusi kwa kuizingira miji yake kwa makusudi, ukiwemo mji mkuu wenye umuhimu mkubwa.
Харків та Київ для Росії зараз
Hivi sasa Urusi inalenga miji muhimu ya Kharkiv na Kiev. Haja yao ni kutuvuruga, kuathiri vile tunavyopambana.
направлений на те, щоб зламати нас, щоб зламати наш спротив.
Wanasonga mbele ili kuufikia mji wetu mkuu kama vile walivyofanya Kharkiv.
Вони йдуть в нашу столицю так само, як і на Харків. Тому оборона столиці сьогодні – це ключовий пріоритет для держави.
Ndiyo maana ni kitu muhimu sana kuulinda mji wetu, ni kitu cha kupewa kipaumbele na taifa letu.
Kwa sasa Ukraine imeweza kuwazuia Warusi kuingia Kiev, lakini hawako mbali. Picha hizi za satelaiti zinaonyesha kile kinachoonekana kuwa msafara wa Urusi wenye urefu wa kilomita 60. Leo hii sio watu wengi ambao wamechukua fursa ya kutoka baada ya kuondolewa kwa marufuku ya kutoka nje kwa muda mfupi. Hasara inazidi kuongezeka kwa upande wa majeshi na pia raia. Paulina alikuwa katika mwaka wake wa mwisho katika shule ya msingi mjini Kiev. Maafisa wanasema yeye na wazazi wake walipigwa risasi na kuuawa na kundi linalounga mkono Urusi. Rais Zelensky ameishtumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita kutokana na kuwalenga raia, madai ambao mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai amesema atachunguza. Kwa mujibu wa maafisa wa nchi za Magharibi, Urusi haikudhania kama ingepata upinzani mkali kutoka Ukraine. Na kwa matayarisho haya mabomu ya petroli, ni dhahiri watu wako tayari kuendelea na mapambano.
Mapambano ya muda mrefu ya Ukraine kuilinda nchi yake, huenda taswira ikawa tofauti. Suluma Kasim, BBC.
Naam, tangu kuongezeka kwa watu wanaokimbia vita kutoka nchini Ukraine kulipoanza wiki iliyopita, watu wenye asili ya weusi wanaokimbia kutoka nchi hiyo wamelalamika kuhusu wanavyobaguliwa mpakani na majeshi ya Ukraine. Baadhi ya video zinazoonyesha vitendo vya ubaguzi vikifanyika zimeenea mtandaoni. BBC imepata video nyingine kama hizo na pia kupata ushahidi kutoka kwa wakimbizi wasio wananchi wa Ukraine kuwa walizuiwa kupanda mabasi na treni zilizokuwa zikielekea mpakani. Jeshi la Ukraine mpakani halikujibu ombi la BBC la kutaka maelezo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hawaruhusu mtu yoyote mweusi kuingia milangoni, wamezuiliwa mpakani na katika baridi kali. Katika video hii iliyoenea sana mtandaoni, mtu mmoja anasema majeshi ya usalama ya Ukraine hayawaruhusu watu weusi kuvuka na kujisalimisha. Wanawake tu wa Ukraine na watoto ndio wanaoruhusiwa kupitia mlango huu. Na video hii inaonyesha watu wasio wazungu wakizuiwa kwenda mpakani. Watu wanajitahidi kupiga kelele huku watu weusi wakiwa wanaachwa wamenasa katika kituo kimoja cha treni. BBC pia ilipata video hii kutoka kwa Wairani wanaoishi Ukraine. Katika video mojawapo wanaambiwa kukusanya takataka mpakani ili waweze kuruhusiwa kuendelea na safari yao, huku watu zaidi wakiendelea kukimbia ili kujisalimisha nchini Poland. Habari za ubaguzi zinazidi kuongezeka.
We were tired, we were hungry.
Tulichoka, tulikuwa na njaa, hatukupata usingizi kwa muda wa siku 2 kutokana na haya yote, na tulikasirika kwa sababu kwa nini wawachukue watu wa Ukraine kwanza na kutuacha sisi nchini mwao? Katika baridi ilikuwa giza, ilikuwa tafrani. Walitutenda sisi kama wanyama, wakituambia kukaa chini, kusimama, wakitusukuma, wakitumia kirungu, wanafyatua risasi hewani kututisha. Mtu yoyote yule aliyekuwa sio mwananchi wa Ukraine.
Mtu huyu kutoka India alieleza BBC kuwa wanajeshi wa Ukraine waliwasukuma kwa tako la bunduki.
Ukrainian army firstly pushed gun in my face, my front face.
Jeshi la Ukraine lilisukuma bunduki zao mbele ya nyuso zetu na hawakuonyesha tabia nzuri.
No behavior good.
BBC iliwasiliana na jeshi la mpakani la Ukraine kuhusu shutuma hizi, lakini haikujibiwa. Ukraine imekuwa ni nyumbani kwa mamia ya maelfu ya wanafunzi wa nchi za kigeni wanaotafuta elimu. Wengi wao hapa wameeleza kuwa wamepitia ubaguzi kabla, lakini huku vita hii ikiendelea, watu weusi hapa wana hofu mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi. Chama Omari Matata, BBC.